Allah ya Rasulullah, Allah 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 ya Habib Allah.
Mtume alipata tabu kutangaza dini. Mtume alipata tabu kutangaza dini, kuwatoa watu gizani, kuwaweka mwangazani, kuwatoa watu gizani.
Ndugu zangu Waislamu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'ala shahra Ramadhana shahra alkhairati walbarakati, shahra at-ta'ati walmubarrati, shahra as-siyami walqiyami, shahra at-taubata walghufrani, wa hiya rabi'u min qawa'id al-islami. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu dhul fadli wal ihsan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil anam bashiran wa nadhira wadaa'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi min yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi azza wa jalla. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu na kutekeleza amri zake. Hakika siku yetu ya leo ni siku ya Idi, ni siku ya furaha. Ameijalia kwetu sisi Mwenyezi Mungu siku hii kuwa ni siku ya furaha. Hivyo tuipokee siku hii kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Tuipokee siku hii kwa kumshukuru na kumsifu Mwenyezi Mungu. Tusiipokee siku hii kwa kumuasi Mwenyezi Mungu. Tuchukue zawadi kwa ajili ya safari ya akhira, na zawadi zilizo bora kwetu sisi ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nas taqu rabbakum alladhi ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazun an walidihi shay'an inna wa'da Allaha haqqan fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi watu, mcheni Mola wenu na iogopeni siku ambayo mtoto hataweza kumsaidia mzazi wake wala mzazi hataweza kumsaidia mtoto wake kwa kitu chochote kile. Hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, hivyo asiwadanganyeni maisha ya hii dunia munayoishi, mukaona kila kitu kinakwenda sawa sawa, basi mukaishia hapo, mukaisahau akhira. Hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli, baada ya maisha haya kuna maisha ya akhira.
Hivyo tusidanganyike na maisha haya tukaisahau akhira, wala asitudanganye mdanganyifu mkubwa ambaye ni Ibilisi laanatullah. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man asa Allaha fi yaumi al-Eid fakaannama asahu fi yaumi al-wa'id. Tafsiri ya maneno haya, Mtume anasema yoyote atayemuasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Idi, basi inachukuliwa kwamba kama yeye amemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, jambo ambalo haliwezekani kwa mja kufanya tendo kama hilo. Hivyo ukimuasi Mwenyezi Mungu leo unachukuliwa kama wewe muasi Mwenyezi Mungu siku ya hukumu. Hivyo basi kila mmoja ahakikishe siku ya leo anashereheka na sherehe zaidi bila ya kuvunja amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha kana yaumul Eid, inapokuwa siku ya Eid, inna iblisa yasihu kulla yaumil Eid, Ibilisi huwa anapiga kelele kila inapofika siku ya Eid, hulalamika, anapiga kelele za kulalamika. Fayajtamiu ahlahu indahu, wale wafuasi wake huwa ni wenye kujikusanya mbele yake kumuuliza, ya sayyidana mani alladhi aghadhabaka, ewe bwana wetu, ni nani amekuchukiza mpaka unapiga kelele kiasi hiki? Yeye atajibu, la shay'un, hakuna yeyote aliyenichukiza, ingawa nalalamika, lakini kilichonichukiza ni kwamba inna Allaha ta'ala qad ghafara lihadhihi al-ummata fi hadha al-yawm, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ameusamehe siku ya leo umma wake wote. Kazi yangu yote niliyoifanya ya kuwashawishi wavunje amri za Allah na wakawa wamefanya machafu katika kipindi cha mwaka mzima, mpaka Mungu akawachukia kwa machafu walioyafanya. Lakini leo katika siku hii Mungu amewasamehe wote, wamekuwa wasafi, hawana mzigo wowote wa madhambi. Hili mimi ndilo linalonifanya nipige kelele kiasi hiki. Anasema haya Ibilisi akiwaambia wale wafuasi wake. Sasa wao walimwambia, sisi tuko tayari, tupe lolote, amri yoyote tutaitekeleza kuhusu hawa. Sisi tunaweza kumvunja vunja kabisa yule ambaye wewe amekufanya uchukie leo. Yeye akasema, mimi nataka mufanye jambo moja tu leo. Mkishatoka hapa mutawanyike mitaani, iwe kazi yenu nyinyi kuwashughulisha wao bishahawati waladhati wa shurubi lkhumur, muwashughulishe watu hawa leo waliopata msamaha wa Allah, basi muwashughulishe waingie katika matamanio ya kuvunja amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waingie katika ulevi, waingie katika wizi, waingie yani katika kila lile ambalo Mwenyezi Mungu halipendi. Basi leo muwashawishi watu hawa waweze kuingia katika kumuasi Mwenyezi Mungu mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe amewaghadhibikia kwa kuvunja amri zake. Hii leo muifanye hiyo kazi. Wale wanasema sisi tuko tayari, na hivi leo tukitoka hapa tutaifanya kazi ya kuwashawishi waja hawa waliopata msamaha wa Allah, hivi wao sasa waingie katika kumuasi Allah, waweze kughadhibikiwa tena na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Ibilisi na watu wake wameshachukua ahadi, leo watafanya kila hila kuhakikisha kwamba waja waliopata msamaha wa Allah wanarudi kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasisitiza sana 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 kwamba tuhakikishe kwamba baada ya kujaaliwa tumemaliza mfungo wa Ramadhani, basi tusirudi tena kuyarudia yale machafu ambayo tulikuwa tunayafanya kabla Ramadhani. Ule wema, yale mazuri, ibada Nyingi tulizokuwa tunazifanya ndani ya Ramadhani isiwe zimefikia mwisho leo tukarudi kwenye machafu tuliyokuwa tunayafanya, bali sasa tumefikia katika chuo hiki tulichokipata katika mwezi wa Ramadhani huu, tuhakikishe tunadumu katika maisha yote katika mema tunayoyafanya. La mwisho, ndugu zangu Waislamu, kama tunavyofahamu, tunapaswa kumwabudu Mwenyezi Mungu usiku na mchana kwa hali zote, na hatutaweza kutekeleza ibada ya Allah kama hakuna utulivu katika jamii. Hivyo basi ndiyo maana ukaona kila viongozi wa dini, viongozi wa serikali na viongozi wengine wanaposimama muda wote katika hotuba zao mbalimbali, pamoja na mengine watayozungumza, lakini lazima wazungumzie umuhimu wa amani katika nchi yetu hii. Hivyo basi tuhakikishe kama hivyo tunavyofanya utulivu katika kila jambo, tunatulia na tunahimizana kuidumisha amani ya nchi yetu. Hakikisha wewe kwa nafasi yako hapo ulipo usiwe chanzo cha kuvuruga amani kwa maneno yako wala kwa vitendo vyako. Hakikisha kwamba unatumia nafasi yako ulionayo yoyote katika kuzuia uvunjifu wa amani pahala popote kwa namna yoyote. Hakikisha kwamba wewe uwe kila wakati ni mmoja katika wanaohimiza amani katika nchi yetu, kwa sababu kama tunavyoona na kama tunavyosikia katika nchi za wenzetu hawana utulivu, na hivyo hawana nafasi ya kufanya ibada kikamilifu wala kufanya maendeleo yao. Kwa hiyo amani ni kitu muhimu, tuhakikishe kwamba tunaitunza na kuilinda mpaka mwisho wa maisha yetu. Hii iwe ndiyo silabas katika muda wote wa maisha yetu, tuwe tuna mpangilio wa kuhimiza na kuhakikisha tunaitunza amani tuliyonayo. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala habibika al-Mustafa wa rasulika al-Murtada khatam al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arda an arba'ati.